Ya mpira Farid ni nani?
Nje ya mpira Farid ni baba bora.
Baba bora. Farid ana watoto wangapi?
Farid ana watoto watatu. Sura hata sina, sikuwa ni mzee mzee.
Sio hata
Si unaona hapa nilikuwa mzee mzee.
Farid akang'aa sasa. Panga pangua kikosi cha kwanza. Ghafla tukasikia Farid anaenda nje. Ili
Mechi iliyonipeleka nje ni mechi na Experience ya Tunisia. Kipindi hicho sasa unajua mwendelezo ulikuwa mzuri, lakini nilionyesha mpira mzuri kwenye mechi kama unakumbuka, nafunga mimi goli afu nampa assist Ramazan Singano.
mm. Mm.
Singano ananipa pasi mimi nafunga, alafu na mimi nampa pasi naye anafunga. Unakumbuka hiyo?
Ilikuwa yaani hao watu walikuja kukuona au ulipigiwa simu?
No, walikuwa wananifuatilia. Unajua kulikuwa kuna ofa nyingi baada ya kufanya vizuri.
Mm.
Kwa wakawa wananifuatilia. Wananifuatilia wakaja wenyewe kunishuhudia pia kwenye mechi ya Experience.
Mm.
Wakati tunacheza na Experience ya Tunisia.
Mm.
Pale kwenye wapi? Chamazi.
Mm.
Mimi natoa pasi ya goli, nafunga, tulikuwa tushafunga moja.
Mm.
Nikafunga alafu nikatoa pasi ya goli. Hapo ndo safari ya kwenda Experience.
Ulipigiwa simu wewe moja kwa moja au viongozi ndio walikufuata?
Mimi si nilikuwa na agent, nilikuwa na agent ambaye alikuwa anaitwa Suzan.
Mm.
Alikuwa Suzan, alikuwa anaitwa Suzan. Ndio alinifaitia pia naye kuhusiana na kucheza.
Mm.
Kipindi kile Azam hataki mimi niende, alafu hadi akaingiaga Mwigulu, issue yangu akaingiliaga Mwigulu.
Mm. Kwa kuondoka. Kwa hiyo ina maana Azam alikuwa hataki wewe kucheza nje.
Walikuwa wanataka lakini ndio ilikuwa sio mpaka wanataka mimi nimalize ligi. Nikiandika na naona eti nimeshaenda Simba na nimesign. Ila vitu. Ndio hivyo bana, Experience nilicheza na Experience Tunisia. Nakutafutia hiyo nani. Hizi zote video za zamani. Nyingi ukiandika tu Azam na Experience ya Tunisia nyingi. Ukiandika tu Azam na Experience ya Tunisia.
Kwa hiyo siku ndio unaambiwa sasa kesi yako ishaisha. Unatakiwa usafiri kwenda nje. Ulijisikiaje na ulipokeaje hiyo?
Kwa sababu kila kitu kwa ni process, nilikuwa najua kabisa kwamba naenda ubalozini, naenda kufanya hivi. Kwa sababu haikuwa kesi, ilikuwa tu ni Azam alikuwa anataka mimi nimalize ligi.
Farid kacheza Azam, kacheza Yanga, kacheza nje.
Hii hapo unaona.
Ni wapi umevuna pesa nyingi?
Kwenye pesa nyingi. Nje pia kuna pesa, lakini siwezi kusema ati sehemu fulani kuna pesa sana, sehemu hiyo sasa ni uchonganishi kati ya Azam na Yanga.
Mm.
Kwa sababu nje huwezi kunioji.
Eh.
Hapo unachonganisha kati ya Azam na Yanga.
Hamna, sasa unasema labda tu ni nje ndio ulipata ulivuna mpunga mwingi. Huku umekuja kumaliza nje.
Basi nje. Hapo ndo safari sasa kwenda Spain. Spain nikaenda nikakaa, maisha yalikuwa mazuri kule. Nimekaa miaka 4.
Mm.
Ni Yanga tu ndo nimekaa miaka mingi. Ila sehemu nyingi nakaa miaka minne minne. Azam nimekaa miaka 4 au 6? No, 6.
Azam sita.
Kuanzia 2011 mpaka 15, 17, 16.
Sasa
Mimi 16 baba. Nikaenda Spain nikakaa miaka 4 mpaka 2020. Mimi nimejiunga na Yanga 2020. Miaka 5. Spain ndo 4, Yanga ndo mingi.
Kwa nini uliamua kurudi?
Si changamoto nilishasemaga, changamoto ya corona kipindi kile nimecheza kama unakumbuka mashindano ya 2019 AFCON. Nilifanyaga vizuri sana. Kama unakumbuka kipindi kile AFCON tunatoka tumeambulia pointi 1.
Mm.
Tulicheza na tuliambulia pointi 1 tukaambulia sijui. Mechi ya kwanza tulifungwa.
Amkambulia mechi maana ya kwanza.
Chamuniko.
Mechi ya kwanza tulifungwa na Senegal. Senegal wale ndo wale wakawa wanamtania yule jamaa anaitwa nani yule Dinini yule Dimita sijui nini yule.
Yeah,
Yule alipiga akamshuta akataka kumnani.
piga shuti kali.
Mechi ya pili tunacheza na Kenya, mimi assist zote, pasi zote za magoli nimetoa mimi. Yaani sijui ya kwanza second assist, nyingine third assist. Yaani mtu wa tatu kutoa pasi ya kwenda kwenye mechi ile na mechi ile kama so kufungwa. Na hisi ningekuwa man of the match kwa sababu pia hata kwenye kucheza nilikuwa high performance. Tumekuja hapo tumecheza na nani tumefungwa tukaambulia point.
Lakini nilitoka na performance nzuri, baadhi ya vilabu wakataka mimi wanisajili. Tenerife nilikuwa nimebakiza miezi 6, mwaka mmoja, 2019 mwezi wa 6, ilikuwa mwezi wa 6. Nilikuwa nimebakiza mwaka mmoja. Tenerife wakawa wanataka pesa kubwa, yani
Yaani kukuuza.
kwa mchezaji kama mimi, alafu si yani hamna, sijafanya maajabu yoyote zaidi ya AFCON, then uniuze kwa pesa hiyo. Watu wakaniambia, wakanishaurije waliokuwa wananitaka, maliza mkataba. Ukishamaliza mkataba wako fanyaje? Yaani sio ukibakiza hata miezi 6 tunakuja tunakusimamisha kusajili. Nikasema fresh. Sasa Tenerife wameniita kwa ajili ya kujadili mkataba. Nikamwambia bana, mimi siwezi kucheza kama sitacheza timu kubwa, mimi siwezi kusaini. Kwa sababu sasa hivi nimecheza na kina Mane, sijui na kina Salah, na kina wapi hao wachezaji wakubwa kubwa Koulibaly. Kwa nini nitashindwa kucheza na nini timu ya wakubwa? Wewe nipelekeni nicheze muone kama je nitaweza au vipi? Lakini ikawa kama kuna ugumu fulani. Basi ikabidi nikaushe, nisubiri kwamba walivyonipa maelekezo, kwa sababu sinajua ni uhakika. Imefika Januari tu. Ilikuwa Januari sijui mwezi wa 3 corona ilianza.
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa 3.
Mwezi wa nne ndio ilitolea.
Mwezi wa 3 nadhani 2020.
21.
2020.
20.
Inaitwa COVID-19 kwa sababu
20. 20. Ilianza 19 19 20 ndio
20 mwezi wa 3. Nikakaa miezi 3. Kwa hiyo nilipofika pale vilabu, unajua vilabu vingi vya Ulaya tofauti na huku. Sasa hivi tu ndo ni nahisi sasa hivi ni Yanga ndo wanaanza kufanya hivyo. Lakini Ulaya asilimia kubwa walikuwa wanapata pesa zao kupitia gate collection na wanachama wa club. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mapato kule, hata kusajili inakuwa ngumu, kumsajili mtu kunini. Kwa hiyo vilabu vingi vilikuwa kama vimepooza. Hata ukiulizia sasa hivi bana corona tunasubiri kwanza. Kwa hiyo utafanyaje? Kila Egypt nako alikuwa anataka, lakini wakaniambia mpaka nisubiri ligi inaanza, sijui Egypt ligi yao inaanza mwezi wa 10, sijui mwezi wa ngapi. Yaani mbali. Kama sasa hivi Mayele mpaka sasa hivi ligi haijaisha, amebakiza mechi 6. Watu tuko likizo wamebakiza sijui mechi 6. Juzi ndo ananiambia ligi kule kwa haijaisha. Mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo ikanijia ikanipa ugumu wa kusema naanzaje hapa. Nikae miezi 6 bila tena kucheza, na mimi mwili wangu naujua, nikikaa bila mazoezi bana naweza nikaa kama nani. Yaani mwili unakuwa, eh?
Kwa bongo. Kwa bongo.
Yaani mwili unakuwa mkubwa.
Huyu striker wa Azam.
Umeona?
Alesana.
Kwa hiyo nikashindwa, ikawa ni ugumu wa mimi kutocheza. Kwa hiyo ikabidi nifanye maamuzi. Nimekuja Tanzania hapa, sikutaka, yani ilikuwa ni yangu kweli nirudi Azam. Lakini unajua kwenye maisha, ina ili mchezaji uwe proud na unachokifanya at the end of time utaulizwa kwenye kucheza kwako unajua proud ya mchezaji ni makombe na medali. Yaani mchezaji, ndio maana usimuone Ronaldo anatoka timu hii anaenda hii anaenda hii, zile labda unamwona katoka Juve kaenda labda katoka Madrid kaenda Juve, ka Juve labda kaenda sehemu nyingine, labda anajua hapa nikienda mwisho wa msimu sikosi kitu fulani. Sio kwamba na nani Azam, hapana. Yaani niliangalia kwamba pia hata kama nikirudi Azam, unajua kuna heshima fulani. Kabla mimi sijafanya maamuzi, nilienda nikamwambia Samatta kipindi hicho, nikamwambia kuna moja mbili tatu, nikamuelezea situation. Akaniambia mdogo wangu, mimi nakushauri kitu kimoja. Kwa sababu Yanga kipindi kile Yanga ndo anatengeneza timu, Yanga bakuli bakuli, lakini alikuwa ndo GSM ameanza ku kwa akanishauri akaniambia, kwa mimi ninavyoona, kati ya Azam na Yanga bora sasa hivi uende Yanga, kwa sababu Yanga anatengeneza sasa hivi timu, labda unaweza hata kurudi huku, ama kama sio kurudi unaweza hata ukapata Yaani ukapata uzoefu mkubwa kuliko ukirudi Azamu. Ukirudi Azamu watakuwa kama watakuchukulia ile bana tumemzoea. Yaani haitakuwa na heshima fulani. Nikitolea mfano kipindi hiki sasa hivi niko kwenye ligi za Aston Villa. Lazima hata mimi nitakaporudi labda niseme narudi sasa hivi naamua kwenda ligi ya Belgium, Genk labda. Narudi Genk. Siwezi kurudi Genk. Azamu Simba. Lakini akanishauri kipindi hicho Simba wakina Chama, Miquissone wa moto, wakina nani yule Mugalu, sijui Boko, yani wachezaji wengi wazuri wazuri. Na kama unaona, kama unakumbuka nani Kichwa alivyotokaga Simba, akaenda Egypt, akarudi tena Simba ndo akanitoleaga hata mfano. Nikamwambia sawa, ndio maana nikachukua maamuzi nikaenda Yanga. Sio kama Yanga alinipa pesa kubwa kivile, umeona? Lakini niliangalia kitu ambacho alinishauri bwana mkubwa kwamba bwana kuna 1 2 3 4 5, kwa sababu yeye alikuwa tayari sana kashacheza sana kwenye hizi challenge za move za kutoka sijui TP Mazembe kwenda Genk kwenda Aston Villa. Kwa hiyo ana uzoefu huo mpaka
Sasa siku yako ya kwanza sasa ndio umeshakubali unaenda Yanga. Yanga ilikuwa na nafasi yako ilikuwa nani?
sasa
Yaani nafasi unayocheza umeshakubali sana saini Yanga.
kwa kweli kipindi kile nilikuwa mimi sifuatilii sana. Yaani kwa sababu nilikuwa kule muda mwingi mimi nikiangalia Azam TV naangalia Simba wala labda anacheza Simba Yanga. Kwa hiyo nilikuwa sifuatilii sana kujua kipindi kile sijui alikuwa ni sijui Sibomana, sijui mimi sijui ni nani. Yaani mimi sikufuatilia sana kipindi kile Yanga kwamba kuna nani, kuna nani, kuna nani. Kwa sababu sio kwamba nilikuwa nawajua kiivo yani sana. Yaani sio kwamba mimi labda nifuatilie Simba, yani nilikuwa nasema Simba Yanga, Simba Yanga. Unajua mechi hizi kubwa, kwa hiyo nikawa hata kule nikiangalia kwenye kingamuzi kama anacheza Simba na Yanga naangalia. Lakini kwa sifuatilii wachezaji kivile sana ni ile kwa sababu kule hata tulikuwa tunapishana pia time. Nakuta sometimes niko mazoezi huko labda ndo ligi inacheza au nipo safari ligi ndo inacheza. Kwa hiyo nikawa sio sana.
Lakini ulipofika sasa, umefika Yanga na ushasajili, ulimkuta nani kwenye nafasi yako na ushindani ulikuwaje?
Yes, kwenye nafasi yangu nilikuwa sijui ni nani. Sasa naweza nikasema kwa sababu Balama kama Balama alikuwa ni nani? Balama alikuwa anacheza mechi, yaani alikuwa anacheza nafasi nyingi nyingi tofauti. Sasa sijui nitasema nani, sijui ni Nchimbi pia kama alikuwa ni ndo winga nani. Siwakumbuki sana.
Lakini ukupata ugumu ulipoingia Yanga.
Ugumu ulikuwepo kipindi kucheza nilikuwa nacheza. Ila ugumu ulikuwa ni mechi yangu ya mchezo na Simba kwa sababu goli ni mimi na mimi naishi. Nikaenda Tanga tena hivyo hivyo. Yaani kama sio engineer ungekutaga mpira nimekutaga viatu. Kwa sababu nakumbuka situation nilikuta Taifa. Najua ni masuala ya kimpira. Najua unaweza kukosa yani mimi kwa sababu hata Ulaya tunaona wachezaji wanakosa sana magoli. And then nikaja nikakosa situation kama hiyo hiyo Tanga. Kutoka sijui tulikuwa tumedraw. Nakumbuka hiyo siku Tanga hata kula sikwenda kukaa chumbani. Yaani kama Mungu tu. Nani akanifuata chumbani? Akakuta nimeshatoka mechi ya Simba na Yanga, nimeburunda, nimekosa. Nimecheza yani performance ya mechi ya Simba na Yanga nimecheza vizuri. Ila iliniharibia CV yote baada ya kukosa goli dakika za mwisho. Kama nakumbuka nimepewa mpira na Sapongo mimi nikaupiga juu. Yaani nilikuwa mimi na kipa. Nimekuja tena Tanga kama matukio yamefuatana. Mimi na kanipa pasi kama Yakubu nadhani. Nikabaki na kipa. Nikataka sijui nifanyaje, mpira ukatoka nje. Bana pale si unajua mitandaoni tena maneno. Haikuwa sana, haikuniumiza sana. Lakini unajua ile kukosa raha fulani hata kula kwenda kuvuta sigara. Enjoy engineer. Akanifuata akaniuliza sijui nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Bwana, sijui alikuwa nani. Akamuuliza Farid yuko wapi? Akamwambia hata kuuliza. Akaanza kunifundisha. Achana na hivi, fanya hivi, fanya hivi, concentrate, fanya hivi. Yaani akanipa zile facts za mpira, kumbe ukifikiria ukaona ila ni kweli anayoongea. Bana wewe ainua kichwa sasa hivi waza mengine, lakini 2 3 4 5 6. Baada ya hapo msimu unaofuata mbona mambo yakawa fresh.
Msimu uliofuata ndio ulikuwa
Funga Uhuru pale. Mechi ya kwanza kama unakumbuka alikuwa kama mwalimu fulani kabla ya nimesajiliwa tu, alikuwa mwalimu fulani sijui alikuwa anamuita Pierre. Alikuwa bana wewe anafanya mazoezi na wachezaji wanne tu.
simjue.
Wachezaji 14 tu, yaani wachezaji 11 na watatu ambao wanavaa. Yaani ambao watanini. Yeye anapiga mchezaji wake nini, anapiga cross vichwa. Yeye ndani yake hivyo.
Wengine nakaa jukwani.
Wengine ukiamua kupiga danadana, ukielewa ufanyaje utajua mwenyewe.
Sasa ilikuwaje? Kwani alikuwa anafanya hivyo?
Alafu mechi ambayo anashinda yeye tatu ndo mechi ya Yanga anamfukuza. Anashinda na Coast, anamfunga Coast tatu. Yanga anamfukuza. Ndo anakuja Kaze. Kaze mechi yake ya kwanza tunacheza Uhuru pale. Tunacheza sijui na timu gani. Mimi nampa Mukoko.
Lita Manyani.
Eh?
Ndio kocha lita Manyani Yanga.
Usijue acha huyo wa Manyani sio yule. Wa Manyani ni yule nani Emeriki sijui Emeriki sijui alikuwa ndo anafanya hivyo.
Pierre
Sasa kuja kumfukuza mechi yake Kaze tunacheza mechi sijui na Ruvu ile, afu ndo tunakuja na Simba. Mimi nampa Mukoko pasi ya goli pale pale Uhuru. Mpira unaanza haraka narushiwa, nampiga chenga beki wa kwanza, namwekea Mukoko, Mukoko anafunga. Ndo pale ikawa kwenye nikaingia kutoka sasa sio jukwani, kutoka nyumbani yani. Sababu ilikuwa ile imebaki mechi moja, yani imebaki kama leo kesho mechi. Najua kabisa kwenye list sitakuwepo. Nawasha gari langu huyo nyumbani. Baadhi yani wachezaji ambao wanajua kabisa na hapa kwenye nini tunawasha gari nyumbani.
kuelekea mechi ya Simba na Yanga.
Kuelekea kwenye alipokuwa mwalimu huyo ambaye anafanya na mazoezi na watu tena anataka wale wachezaji wakubwa wakubwa wale miili mikubwa kina Lamine wakina nani, ndo wachezaji wake.
Ah, Pierre. Ah.
Kalinyo apige cross vichwa. Basi imetoka mechi na hiyo na Ruvu sijui. Kwa hiyo kacheza sana Simba. Ndio hapo nikawa kwenye kikosi cha Kaze nacheza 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 ndio ikaja ikafungua hiyo. Mechi nimemwambia Kaze baada ya kukosa kule goli 5, namfuata mwalimu nikamwambia mimi sitaki kucheza mechi ya
Kwa hiyo ndio uliomba.
Mimi nilimfuata nikamwambia kwa pressure ile si nani alikuwa anajua nani? Engineer. Bana mwalimu mechi hapana. Unajua mpira ni akili. Kwa kama akili imeshavurugika huwezi kufanya chochote. Bana naambia kabisa mwalimu hivi. Ndio hiyo akaniweka jukwani kabisa. Kwani tumemaliza mechi tu tumefungwa sijui 2-1 sijui 1-1. Hawajapigwa mawe kwenye basi mashabiki. Ndio hapo wakamfukuza nani?
Ukafukuza kazi.
Kaze. Ndio anakuja Nabi. Nabi kwa kuna ugumu kidogo, lakini baada ya mimi kuanza kucheza cheza ndio ikaanza sasa ile pale. Ananiambia mbona wewe unajua unaweza kucheza sehemu zote. Kwa hiyo akawa anajisikia bana wewe sasa hivi utacheza midfield, wewe sasa hivi utacheza na full back. Kwa sababu mwanzo alipokuja sio kama alinipa nafasi, yani alinipa ni nafasi sana. Yani alikuwa na kama anaona hii mechi ngoja nimuingize acheze kama labda winga wa kulia au aingie acheze winga wa kushoto. Hem sasa hivi acheze katikati, acheze sasa hivi full back. Kwa hiyo ikaenda vile vile akawa ananibadilisha tofauti tofauti namba. Msimu unaofuata sasa ndo akawa sieleweki, ananichezesha winga, ananichezesha katikati. Kuna kipindi mimi nishacheza ile namba 6 mechi na Geita. Tunacheza Taifa mechi na Geita. Aucho hana kitambulisho, haja bado ndo amesajiliwa Aucho. Hana kitambulisho. Sijui Mawe alikuwa anaumwa, sijui alikuwa nini, nikacheza namba 6. Namba 6. Na nimecheza tu vizuri, nikajua kutoka si dakika 75. Hapo ndo nikaanza sasa.
Lakini hiyo badilisha badilisha namba na kuandaa kisaikolojia kwamba kesho utacheza namba 3 au
Yule umeona tofauti ya Nabi na Gamondi. Gamondi hakwambii kesho utacheza. Gamondi bana, mtu wote mwe tayari. Kwa hiyo wewe kama umefanya mapenzi utajua mwenyewe. Kwa hiyo umefanya wote mazoezi leo unaweza kushangaa kesho unacheza. Yaani anakuweka kwenye game. Yaani hata hajakwambia. Lakini Nabi leo kesho unajua kabisa mimi kesho nacheza. Yaani unajua kabisa ya kumwandaa mtu, hii ya kumshtukiza bana wewe hauja sawa, Mchezaji unataka, kwa sababu ni kazi yako, unatakiwa uwe muda wote ready.
ipi nzuri sasa unaandaliwa kabisa.
Lakini wenye advantage ni wale wanaocheza mara kwa mara. Kwa mfano mimi najua bana, mimi panga huwa kikosi cha Gamondi mimi lazima nicheze. Mimi si najua kabisa mimi kwamba siku fulani lazima nicheze. Sasa mimi ndo sichezi, najua kabisa mimi hapa siwezi kucheza. Labda nitaingia hata sabu lakini sitacheza. Huwezi kujua, huwezi ukajiweka eti fit 100% kwamba mimi bana mimi nitakuwa tayari nitacheza. Unashangaa kesho yake anakuambia bana unacheza au anakuingiza. Kwa hiyo unashangaa unafanyaje? Lakini ukiwa unaandaliwa bana wewe
Wapya. Unazungumziaje lakini hiyo misimu miwili ya ubingwa mfululizo pamoja na watu kuondoka?
unajua kwenye kama nilivyokuambia mwanzo, mchezaji historia yake kubwa ni medali. Mwisho wa msimu zawadi anayopata medali, trophy. Hiyo ndio wachezaji wengi wanajivunia. Ulikuwa yani katika uchezaji wako ulifaidika nini na mpira? Kwa hiyo unaweza kumwambia bana mimi nje ya mafanikio tunayoona sijui siasa hizi. Lakini kuonesha watoto wako bana mimi mwaka 1000 kama hivi naweza kumwambia bana sisi 2022 23 tumefika hadi finali ya nini ya ligi ya mabingwa ya shirikisho. Hiyo ni proud. Akiona medali kubwa ile kama kufuli, anaona kabisa kweli hapa papa Mangope. Mwanangu anaweza kumwambia bana mwaka fulani mimi nimefanya hivi. Lakini sio ile ushahidi unakumbushwa mwaka 1000 mia ngapi fulani mimi nilikuwa hatari, ulikuwa hatari umefanya nini? Unagepa bado unasema bana ulikuwa hatari. Kwa hiyo vitu kama hivyo mchezaji lazima proud. Kwa wachezaji wote waliovuka Yanga, mimi naona wote walikuwa na top performance. Yaani kwanza ni mtu anayefanya hivyo, hongera iende kwa mtu ambaye anaweza anafanya usajili wa kuwaleta wachezaji ambao watashirikiana na wazawa kuleta maendeleo katika timu au katika klabu yoyote. Kwa hiyo mimi nilikuwa proud kufanya kazi na watu ambao ni wachezaji wazuri ambao pia na uchu na timu yao. Unajua mimi kwanza mimi napenda ucheshi yani. Yaani mimi wananijua, yaani mimi napenda ucheshi yani. Ni mtu wa masiara siara sana. Kwa hiyo pia yeye nadhani hata Mayele alikuwa anaenjoy kwa sababu naye alikuwa anapenda, ni mtu wa type hiyo. Yaani Mayele naye ni mtu wa masiara. Moloko naye pia ni mtu wa masiara vile vile. Watu ambao walikuwa so masiara sana labda Bangala, Mukoko, mwingine aliyopita labda Lamin, labda Sapong, watu ndo wale wa serious serious. Lakini sijui Juma, Shabani, Moloko, Mayele, yaani wale watu wanapenda masiara.
Sasa kuna Aucho. Aucho ni mtu wa aina gani?
Aucho, sijui nikwambiaje, ni mtu anapenda serious, yani kwenye kazi anapenda serious.